Ule contractor akatusumbua, sasa tumemfukuza, tumeadvertise, wewe unajua tuliadvertise juzi. Sasa tutapata contractor mpya na mimi nitarudi hapa wakati hiyo barabara imekamilika. So msikuwe na wasiwasi, barabara ya kutoka Githunguri mpaka Uplands muniulize mimi, msiulize huyu, muniulize mimi. Si namna hiyo? Hiyo barabara lazima nifanye. Na kuna barabara zingine ametaja hapa kidogo kidogo, ataniletea kwa ofisi ndio nipangie vizuri, ndio tupange vile hizo barabara zimejengwa. Lakini kwanza ile inakuja mpaka kwa hii shule lazima tutengeneze pia, si ndivyo? Na Bwana Kahangara, niko na waziri wangu wa elimu hapa, Bwana Julius Ogamba. Vile umesema unataka workshop hapo, wewe na mimi tutafanya hiyo kazi. Nitakupatia next week shilingi milioni 10 uanzie hapo kujenga hizo ma hostels. Wewe utafute pesa kidogo kwa CDF, alafu nitamwambia waziri akuongezee pesa kule mbele. Sawa sawa. Lakini pia na nyinyi mtatupatia wanafunzi, si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kila mtoto asibaki nyumbani, wakuwe hapa wasomeshwe, ndio tuendelee na kazi hiyo pamoja tukienda mbele. Maneno ya bus, mmesema mnataka bus, ndio? Sasa hiyo bus, mimi niko na mtu yangu ya mkono hapa anaitwa Professor Kithure Kindiki. Wewe kwenda tafuta bus, lete kwa hii shule, si ndio? Si mtu anasaidia mtu yake, si yeye ndio naibu yangu? Kazi yake si ni kusaidia mimi. Sasa wewe bwana nisaidie basi. Wewe watoto hawa, amekubali atalete basi ya hii watoto wa shule. Basi asanteni sana. Na maji vile vile nimesikia wewe mheshimiwa utaniletea mambo ya maji. Wacha nimuite mama county. Waba mama county aseme dakika moja. Mama WAMURATHA sema jambo.
Andũ a Lari mũrĩega, geithĩkai andũ a Lari, geithĩkai mwena ũyũ, mũrĩ akenu andũ a Lari, mũrĩ akenu nĩ gũcererwo, nĩ twarĩkanĩire tũtikwenda siasa, tũkwenda kũrutĩrwo wĩra. Your Excellency, we first want to thank you very much kwa sababu ya watu wa Lari, na vile tulikuambia jambo la kwanza ni ya kwamba shida yetu hapa ilikuwa ni barabara. Tukushukuru kwa sababu wakati wa campaign barabara ambazo tulipitia hapa za mchanga saa hizi ziko na lami, na tumekushukuru sana kwa sababu ya hiyo kazi umefanya. Tunakushukuru kwa sababu ya institution kama hii ambayo inaendelea na umeweza kutusaidia ikawa imefika mahali imefika. Lakini Your Excellency, watu wa Lari wanasema hivi tu, walikuchagua na kura zote. Shida ya Lari ni shida hiyo moja tu. Barabara hizi zikifunguka, Lari itakuwa connected na Kenya yote, na ndivyo utaweza kuona vile hawa watu wanafanya kazi. Na tutakushukuru. Mambo mawili tu ningependa kukuomba Mheshimiwa Rais ni ya kwamba watu hawa Lari wako na jambo moja, na najua liko kwa programu yako na liko kwa progress yako. Wameuliza ya kwamba watu wale wa shamba ya Nyakenywa na iko kwa progress yako. Mheshimiwa Rais, uangalie masuala yao ili mambo hayo yao ya shamba yao yaweze kukamilika. Na ya mwisho, kwa sababu pia mimi ni mama county wa hapa na una connect county yote kutoka nyumba nyuma mpaka hapa, tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze pia kututatulia matatizo ya Mama Ngina University, ndio hata watoto wana connect huko wanakuja huku na watoto wa huku wanaenda University Gatundu. Na hayo mambo yatakapokamilika 27, Your Excellency, hakuna mengine utasema, utasimama hapo na mambo yakamilike. Asanteni sana watu wa Lari, Mungu awabariki.
Maneno ya Nyakenywa tunajua mambo yao. Shamba yenu tutahakikisha haki yenu mmepata, si ndio? Kama kuna watu wamechukua shamba ya mtu yeyote, either serikali itawalipa ama tutahakikisha kwamba haki yenu mmepata. Tunaelewana? Wacha nimuite gavana wetu.
Oi, Kiambu oi, andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mũkenete, mũrĩ o kuo, kwana ata? Ta nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa gũcera gwa mũnene wa bũrũri gũkũ gwitũ? Njoniai na guoko marĩa maranyita ũgeni Rais William Ruto gũkũ. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea kwa niaba ya sisi zote wale ambao tunafanya kazi kwa serikali, niruhusu kwa heshima kubwa nikushukuru kwa sababu Ya kutembelea hapa kwetu Kiambu, na hii wiki yote umekuwa katika hii eneo letu la Mlima Kenya. Rais, umejionea watu wa Mlima Kenya ni watu wa bidii na ni watu ambao hawataki kuchanganya maneno ya siasa na maneno ya maendeleo yetu. Nema kana tema. Nema kana tema. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie ya kwamba sisi tungetaka kukushukuru kwa sababu vile umekuja hapa haujakuja na nimekusikiliza, sijasikia hata neno moja ya siasa. Umesema mambo ya majani chai, umesema mambo ya barabara, umesema mambo ya stima, umesema mambo ya masoko, umesema mambo ya TVET na mambo ya ICT hubs. Hakuna hata neno moja rais ametaja chama ya kisiasa ama kuomba sijui kura. Na amesema yeye mwenyewe ako tayari kutufanyia kazi. Ikifika 2027 tusahihishe mtihani, kama atakuwa amepita aendelee. Kwa hivyo rais, nakushukuru because your commitment to serve the Republic of Kenya and to serve the people of Mount Kenya is consistent with our culture. Na hii siasa, Mheshimiwa Rais, mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, alitoka hii kaunti na ndiye alitufanya tuwe watu wa kufanya kazi na watu wa bidii, na akatusema kila mtu amke aende kwa shamba. Vile vile akakuja Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye pia alitoka maeneo haya. Mheshimiwa Kibaki akatufundisha ya kwamba fanyia wananchi kazi, mambo ya siasa ngojea kampeni. Kweli ama si kweli? Akaachia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye pia alitoka kaunti hii. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatufanyia kazi nzuri kwa miaka 10 na tunampongeza. Leo hii Rais William Ruto amekuja hapa ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalianzishwa na watangulizi wake marais inakamilika. Sana sana miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo Mau Mau Road ilikuwa imekwama kiasi kama miaka 2, na rais amesema ilikwama kwa sababu alikuwa anashughulikia uchumi, kwa sababu bei ya chakula, bei ya unga ilikuwa juu kidogo, ilitakana iteremke, na alikuwa anaboresha bei yetu ya kahawa na majani chai na maziwa. Na kwa sababu sasa amedhibiti uchumi, sasa ni wakati wa wera, na ameahidi ya kwamba zile project zote za barabara zilizoanzishwa wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais na makamu wake akiwa William Ruto, Rais William Ruto atakamilisha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi, nataka niwashukuru. Na rais, ukirudi Nairobi, sisi tutarudi hapa tupangane, na mimi najua mbele iko sawa. Nema kana tiba, mtashikilikia rais, mtashikilia rais, niko munyiterera Rais William Ruto atuikire maendeleo mafara na iria na mashani na kahawa. Wacha nione wale wanasema wanaunga mkono Rais William Ruto. Asante.
Haya, wacha nimpatie Kahangara mbunge wetu hapa atusalimie dakika moja, alafu nimpatie Wamatangi, basi tumalize na Mama County.
Watu wa Lari oye! Kiambu oye! Nimukenete ni kuona rais. Nisikie nduru ya rais kumkaribisha. Your Excellency, karibu Lari constituency.
Oi Kiambu oi, andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mũkenete, mũrĩ o kuo kwana ata? Ta nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa gũcera gwa mũnene wa bũrũri gũkũ gwitũ. Njoniai na guoko marĩa maranyita ũgeni Rais William Ruto gũkũ. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea kwa niaba ya sisi zote wale ambao tunafanya kazi kwa serikali, niruhusu kwa heshima kubwa nikushukuru kwa sababu ya kutembelea hapa kwetu Kiambu, na hii wiki yote umekuwa katika hii eneo letu la Mlima Kenya. Rais, umejionea watu wa Mlima Kenya ni watu wa bidii na ni watu ambao hawataki kuchanganya maneno ya siasa na maneno ya maendeleo yetu. Nema kana tema. Nema kana tema. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie ya kwamba sisi tungetaka kukushukuru kwa sababu vile umekuja hapa haujakuja na nimekusikiliza, sijasikia hata neno moja ya siasa. Umesema mambo ya majani chai, umesema mambo ya barabara, umesema mambo ya stima, umesema mambo ya masoko, umesema mambo ya TVET na mambo ya ICT hubs. Hakuna hata neno moja rais ametaja chama ya kisiasa ama kuomba sijui kura. Na amesema yeye mwenyewe ako tayari kutufanyia kazi. Ikifika 2027 tusahihishe mtihani, kama atakuwa amepita aendelee. Kwa hivyo rais, nakushukuru because your commitment to serve the Republic of Kenya and to serve the people of Mount Kenya is consistent with our culture. Na hii siasa, Mheshimiwa Rais, mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, alitoka hii kaunti na ndiye alitufanya tuwe watu wa kufanya kazi na watu wa bidii, na akatusema kila mtu amke aende kwa shamba. Vile vile akakuja Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye pia alitoka maeneo haya. Mheshimiwa Kibaki akatufundisha ya kwamba fanyia wananchi kazi, mambo ya siasa ngojea kampeni. Kweli ama si kweli? Akaachia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye pia alitoka kaunti hii. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatufanyia kazi nzuri kwa miaka 10 na tunampongeza. Leo hii Rais William Ruto amekuja hapa ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalianzishwa na watangulizi wake marais inakamilika. Sana sana miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo Mau Mau Road ilikuwa imekwama kiasi kama miaka 2, na rais amesema ilikwama kwa sababu alikuwa anashughulikia uchumi, kwa sababu bei ya chakula, bei ya unga ilikuwa juu kidogo, ilitakana iteremke, na alikuwa anaboresha bei yetu ya kahawa na majani chai na maziwa. Na kwa sababu sasa amedhibiti uchumi, sasa ni wakati wa wera, na ameahidi ya kwamba zile project zote za barabara zilizoanzishwa wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais na makamu wake akiwa William Ruto, Rais William Ruto atakamilisha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi, nataka niwashukuru. Na rais, ukirudi Nairobi, sisi tutarudi hapa tupangane, na mimi najua mbele iko sawa. Nema kana tiba, mtashikilikia rais, mtashikilia rais, niko munyiterera Rais William Ruto atwikire maendeleo mafara na iria na mashani na kahawa. Wacha nione wale wanasema wanaunga mkono Rais William Ruto. Asante.
Haya, wacha nimpatie Kahangara mbunge wetu hapa tusalimie dakika moja, alafu nimpatie Wamatangi, basi tumalize na Mama County.
Watu wa Lari oye! Kiambu oye! Nimukenete ni kuona rais. Nisikie nduru ya rais kumkaribisha. Your Excellency, karibu Lari constituency.
Githunguri ule contractor akatusumbua, sasa tumemfukuza, tumeadvertise, wewe unajua tuliadvertise juzi. Sasa tutapata contractor mpya na mimi nitarudi hapa wakati hiyo barabara imekamilika. So msikuwe na wasiwasi, barabara ya kutoka Githunguri mpaka Uplands muniulize mimi, msiulize huyu, muniulize mimi. Si namna hiyo? Hiyo barabara lazima nifanye. Na kuna barabara zingine ametaja hapa kidogo kidogo, ataniletea kwa ofisi ndio nipangie vizuri, ndio tupange vile hizo barabara zimejengwa. Lakini kwanza ile inakuja mpaka kwa hii shule lazima tutengeneze pia.
Si ndivyo? Na Bwana Kahangara, niko na waziri wangu wa elimu hapa, Bwana Julius Ogamba. Vile umesema unataka workshop hapo, wewe na mimi tutafanya hiyo kazi. Nitakupatia next week shilingi milioni 10 uanzie hapo kujenga hizo ma hostels. Wewe utafute pesa kidogo kwa CDF, alafu nitamwambia waziri akuongezee pesa kule mbele. Sawa sawa. Lakini pia na nyinyi mtatupatia wanafunzi, si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kila mtoto asibaki nyumbani, wakuwe hapa wasomeshwe, ndio tuendelee na kazi hiyo pamoja tukienda mbele. Maneno ya bus, mmesema mnataka bus, ndio? Sasa hiyo bus, mimi niko na mtu yangu ya mkono hapa, anaitwa Professor Kithure Kindiki. Wewe kwenda tafuta bus, lete kwa hii shule, si ndio? Si mtu anasaidia mtu yake, si yeye ndio naibu yangu? Kazi yake si ni kusaidia mimi. Sasa wewe bwana, nisaidie basi. Wewe watoto hawa, amekubali atalete basi ya hii watoto wa shule. Basi asanteni sana. Na maji vile vile nimesikia wewe mheshimiwa utaniletea mambo ya maji. Wacha nimuite mama county. Waba mama county aseme dakika moja. Mama WAMURATHA sema jambo.
Andũ a Lari mũrĩega? Geithĩkai andũ a Lari, geithĩkai mwena ũyũ. Mũrĩ akenu andũ a Lari? Mũrĩ akenu nĩ gũcererwo? Nĩ twarĩkanĩire tũtikwenda siasa, tũkwenda kũrutĩrwo wĩra. Your Excellency, we first want to thank you very much kwa sababu ya watu wa Lari, na vile tulikuambia jambo la kwanza ni ya kwamba shida yetu hapa ilikuwa ni barabara. Tukushukuru kwa sababu wakati wa campaign barabara ambazo tulipitia hapa za mchanga saa hizi ziko na lami, na tumekushukuru sana kwa sababu ya hiyo kazi umefanya. Tunakushukuru kwa sababu ya institution kama hii ambayo inaendelea na umeweza kutusaidia ikawa imefika mahali imefika. Lakini Your Excellency, watu wa Lari wanasema hivi tu, walikuchagua na kura zote. Shida ya Lari ni shida hiyo moja tu. Barabara hizi zikifunguka, Lari itakuwa connected na Kenya yote, na ndivyo utaweza kuona vile hawa watu wanafanya kazi. Na tutakushukuru. Mambo mawili tu ningependa kukuomba Mheshimiwa Rais ni ya kwamba watu hawa Lari wako na jambo moja, na najua liko kwa programu yako na liko kwa progress yako. Wameuliza ya kwamba watu wale wa shamba ya Nyakenywa na iko kwa progress yako. Mheshimiwa Rais, uangalie masuala yao ili mambo hayo yao ya shamba yao yaweze kukamilika. Na ya mwisho, kwa sababu pia mimi ni mama county wa hapa na una connect county yote kutoka nyumba nyuma mpaka hapa, tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze pia kututatulia matatizo ya Mama Ngina University, ndio hata watoto wana connect huko wanakuja huku na watoto wa huku wanaenda University Gatundu. Na hayo mambo yatakapokamilika 27, Your Excellency, hakuna mengine utasema, utasimama hapo na mambo yakamilike. Asanteni sana watu wa Lari, Mungu awabariki.
Maneno ya Nyakenywa tunajua mambo yao. Shamba yenu tutahakikisha haki yenu mmepata, si ndio? Kama kuna watu wamechukua shamba ya mtu yeyote, either serikali itawalipa ama tutahakikisha kwamba haki yenu mmepata. Tunaelewana? Wacha nimuite gavana wetu.